Niaje wasee, ni Alberto Maisha States, video ingine hapa hivi.
Kanare, body to body nagusa nisare, ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa nisare, ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa nisare, ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa nisare,
Mazee, sikuwa nafasi ya kurecord kama niko job. Sasa tumemaliza, ni Friday. Naenda kwenda home sasa, naenda kwa parking. Ni quite a distance kiasi hivi, nimeona hata ni make video sasa juu. Sometimes nakuanga hivyo, kama job ni mpya sielewi poa, siwezi record kwa job. But kama job kama tushamaliza, sasa niko on my way home. Si home kabisa, kwa parking, muita parking home.
body.
Truck iende home at least. So hapa niko south of St. Paul, north of St. Paul. Ni distance kidogo. Nimeanza video kitambo but niko na phone call kidogo, nimemaliza na hiyo phone call ya job job hivi. But hiyo ni poa hivyo. Sasa hivi tuko tu road road hapa tukiteremka mdogo mdogo Friday. Sasa ndio hivyo, kama ni first time kuwatch channel, Albo hapa, channel Maisha States. Hii edition ya Maisha States na Al Haul Trucking. Ni hizi videos zinakuanga hivyo. Zinafaa kwa Al Haul, lakini nimesema moja nizi bring up hivi ni show us vile so do job. Ni make life yako ikuwe easier. At least nikupatie visual ndio kuwe curious. Ndio niulize ni aje life ya kuwa trucker when you own your own truck and you have bills to pay. Unajua si ati ni kitu raha raha, lakini sijui mna understand ngaje kitu, lakini ile basics tu. By the way, kubuy truck, wewe ni business owner, wewe si employee, wewe ni business owner. So a lot of responsibilities is now fall under your feet. So you understand hivyo, the more responsibilities you have, the more money you make. Sababu pretty much I'm making more money, alafu na decide how much do I pay myself, how much do I pay the business, hivyo hivyo. Yani unakuwa yani self sufficient basically, you're self employed. Umeona sasa? So nataka kuambia wase tu wajue hivyo story yote hiyo ya kwa nini business owner, hata ngapo owner operator. Wewe si dere anymore. So nikilipwa nalipwa kama business, silipwi kama individual. Kulipwa kama individual, that's my responsibility mimi. Umeona sasa? So ni ile kama income ni $100, of course ni more than that, natumia kama hiyo kama example. Unajilipa reasonably, mujilipa $40 an hour, alafu business inachukua kama expenses $30, alafu hiyo 30 inabaki wapi? Kwa business. So unaona sasa? Alafu kuna wasee shuku ati nalipaje taxes. So tax zangu mingi ni za ile $40 ndio nilipa taxes kwa $40. Unaona? Kama employee, hiyo ni employee taxes. But as a truck driver kuna more benefits na write-offs. Unaona sasa? You to do job 8 hours, 9 to 5. To do job kama tunapewa 11 hours of driving. So ukidrive 11 hours, kuna every 4 hours kuna break. You need to have a break every 4 hours. So sawa. So kama una break every 4 hours, that's what you do. Naelewa? That's what you do. Hiyo 4 hours ni kama break ile from 11. Unafaa at least kuwe na half an hour break. So 4 hours, half an hour break, 4 hours, hiyo ni 9. Then 10, 11, 2 hours after that. So sipata ma nini zingine zile ma benefits zingine besides that. Unaona sasa? Kuna more benefits besides that. Napata simu but ni kwa video sahii siwezi bonga. Niko na simu nyingine few. Huyu ni best huyu, nampigia baadaye ikifika kwa nini kwa truck stop. So ndio hivyo sasa. So mazee, ukipata hiyo $40, of course ilipi vitu mob. Kuna vitu ile kama employee una lazima udeduct. Mu deduct ile za gava, alafu zinamalizana naye. Umeona sasa? Nataka kuintroduce hii topic nitaongea over the weekend. Nilikuwa na ile book ya Think and Grow Rich. Niambia vile hizi vitu zina flow, mzielewa vipoa kabisa. Na cheki. So lazima uko na hiyo idea, ujue how these things work. Usikuwe tu blindsided. Unajilipa, it's your responsibility. Unalipa taxes, kwa hiyo employee taxes. Mambo ya retirement, 401(k), vitu kaa hizo, hizo ni you're on your own. Kama mimi mutumia different approach. So kuna ile itonga Roth IRA, una contribute wewe mwenyewe. So taka u contribute wewe mwenyewe alafu business contribute ingine, sasa sawa. Kwa Roth IRA. Ni story more by the way, but hii story ni ile hiyo si muhimu sana by the way, kwa sababu unajua nini? Ukianza business you have 3 years ku set up everything your business lefa to do job. So hiyo 3 years utafigure out hizi vitu. You have to, if you're in a field, these things you learn. Mtu akisema kila saa siwezi explain everything kwa YouTube. I mean, if I do, then you guys have to pay me. Naona kwa sababu hii ni information nimelipia. So mtu akukeep ile awake, sababu hii channel ni basically napata ile tamaa, ile it's easy. Yani The main part ya business ni hii kudrive. Unaona hii? This is the main. Hii ndio kama 80% ya business ni kudrive truck. 20% ni office work, ni unless una madere ndio labda kwa 30% extra. Unaona sasa hivyo? So ni kitu unaweza make it. Alafu kitu muhimu ni ile, mimi naambia ukweli, nikam States niko na do job za kibarua kibarua for a long time. Tangu nianze trucking ndio life yangu nilikam kwa ile middle class straight up. Sijai regret hiyo decision. Ni kwa sababu nataka kubuy gari na buy. Nataka kubuy na buy na buy. Si mnajua hivyo? Yaani kuna vitu zile ziko feasible. Kama for example, if I want to, unaona hizi makamera hizi natumia kwa make video, naweza write off zote by the way, naweza write off as long as they being used as part of the business. Sababu Maisha States actually ni part of Al Haul according to YouTube. Unaona sasa? Ni part of Al Haul, Maisha States. Ni tu another channel ya YouTube. So naweza write off hizi kamera zote. Kama hii kamera ilikuwa 450, 450, 450, hiyo ni 1500. If I use them for my business, specifically for my business use, naweza write off. Sababu kama YouTube inanilipa inipatie 1099, I can write off this kama expenses ya kudo YouTube. Naelewa sasa? So kuna other benefits of understanding mambo ya taxes ndio do hii business. But usikufe moyo na story kaa hiyo, kwa sababu the most important thing, 90, 80, 90% of the work, I guarantee you, has nothing to do with na nini, ni kudrive truck. This is it. What I'm doing right now. Unaona hii? 90% of this business, drive truck. 10% in your office work. You can always catch up over the weekend. Unaelewa? But lazima ukuwe raia pia ama ukuwe na green card ndio ingiane poa. Uko ile eligible poa kabisa. So usikufe moyo bana. Mtu myote ako na argument aseme hii story si hivyo, hiyo ni shauri yako. No, hiyo mimi siwezi kuambia ati we kama unataka kuargue for the sake of arguing, we argue. Unaona? Una argue na mimi naifanya. Sasa ni very very important. Siongee kitu specific, naambia tu kweli by the way. If I'm a businessman and you're not, why should I be listening to you? Ama your opinion? Unaelewa hiyo point? Why? Why should I listen to your opinion? I'm a businessman, you're not. Ushaona nini tajiri akiuliza maskini ideas? Example, hiyo ni example tu by the way. Na respond to your comment. Your comment ilienda wapi? Iko mahali. Siwezi akamsisa kwa nikawasema by the way. Mwaga roho safi. But these things I know that I don't speak about kwa YouTube. So ukitaka kuargue na mimi for the sake of argument, hii si debate. Mtu akipata tu asee business, ndio hii business hapa hivi. I'm doing it. Unaona, this is what I'm doing. Unaona? That's mtu sometimes saka kushow. Hii ni business tax write off iPhone 15. Unaona? Maisha States. Why do you think they separate tax write off? Unaona? Ni business hiyo. I know why I do that. Kwa sababu ni requirement. Lazima ukeep sheria ya kwa sababu America inakupatia ile possibility ya kudo business, lazima ukae na hizo rules uzi understand, uzisome uzi understand. Have I ever violated taxes before? Yeah, I did. I owed taxes the first 2 years of business. I didn't know what I was doing. Baka ananiambia, "What are you doing? Did you deduct this?" No, I did not. Oh my goodness. Nikalearn. Kumbe ni hivyo. So si ati nachezea game. Ukiangalia I started before I was ready. Nisha make hizi mistakes before. So when I tell you something, wase wangu, na watch videos, sijui mtawatch lini. When I tell you something, I guarantee you, you better be, sijui niseme, you bet I'm right. Unaona? So mimi ni mtu wa experience. Mimi sijui story ya kuambiwa ambiwa na wasee. I used to do that. Kama ningesikiza wasee, singewahi ingia trucking. Bado nilikuwa nalala kwa couch na kuzo. Na zile job za $15 an hour, $11 an hour. Umeona sasa? So I decide to pay myself $40 an hour. Nikitaka naweza sema 50 ama 60. Ni vile hiyo 40 kwangu sahi it's enough to pay my bills. That's why najilipa 40. Nikiongeza lifestyle najilipa 50. I don't care. Umeona sasa? Ndiyo business. Nataka kurespond kwa question moja niliulizwa. Siweki mtu kwa spot by the way, nasema tu. So when I tell you something, there's more information by the way. Ni ile tu, this is not the platform. Nataka kuintroduce. Kama uko mudi na I'm pretty sure msa amemekio comment ni msee mzee kidogo. Wala wasa wako na wamekula life experience, wamefail, so wanatumia ile failure yao kujudge vile mimi na do vitu. Dude, I'm telling you, man. Mimi roho safi bana, roho safi by the way, roho safi. Sitaki kuandika msee. Labda nikutojua by the way, nikutojua hujui hizi vitu. I'm not kidding. I fucking own this truck. Na ile ingine pia. The bank gave me money.
Niandika check ya $53,000. Unaona? Hii ingine check ya 10,000. Where did I get the money from? I do business. Unaona? Mimi ni businessman. And my projection, the business will grow. Not kidding. Unaona? Kama unafikiri kudanganya, kama ume make decisions za life yako unajengiana poa, shauri yako. But then me, I'm not kidding. My business will grow. I see it. It's only a matter of time. Sababu ku understand hii si microwave. Ukiamua unaingia trucking, si ati ni 1 or 2 years alafu to make it. It could be 5 years before you make it. So lazima ukuwe careful na hii story. Unaona, ni commitment. Mimi sijai quit trucking. Nimeanza trucking 2008. Kama niko 1.5 years in America. Nika direct for 2 years, direct for 3 years. The fourth year nikaanza nikabuy nini truck yangu. Nikaanza biashara. Did I know anything? No. Fifth year? No. Sixth year ndio figure out, oh, this is how you do business. Nika mess up credit. I couldn't buy any truck. Did I pay my dues? Yes, I did. Every single time we pay my dues. So the reason why in the Maisha States ni ile muongeze vitu juu I don't want you to make the same mistakes that I made. Kwa nini? It's a waste of your time. You don't have to. It's a waste of your time. Total waste of your time. Naelewa sasa? That's what I'm saying. You don't have to make the mistakes. Wewe sikiza vile mimi nasema, follow through. Uniambie, even in the process of being rich, you still make more money than a lot of people out there. Unaona? Na nishaongea story mara mingi, ukiambia msee kitu moja ile progressive, people don't like that. They don't like that, by the way. They don't like it. Ambia mtu about investment. Hawezi kubelieve. Why? Because I've never experienced it. Niambie mimi about investment. Ah, please. Nakwambia it works every single time. What do you think I'm doing behind the scenes? Not investing? Come on, man. Anyway, hii ni story msee aliniandikia kwa personal phone. Si msee wa nini, si msee wa Maisha States. Ni msee tu kwa personal phone number. Hii namba ingine hii. Wacha ile Maisha, hii namba ingine. Ni kama aliona channel yangu before pia, labda ananijua, tunajuana from previously. Unafikiri mimi na joke. Ndio ile Minneapolis, by the way, kama mnaona ndio hiyo view. Kuna foggy foggy leo. Juu inafaa kwa baridi nini nini, story mob. But hiyo ndio story naambia, I'm not kidding, man. I'm not kidding. This is my truck. Utachukuaje company truck alafu uandike Maisha States huko nyuma kwa truck? Si muona Maisha States pale hivyo? All the trucks na hiyo label. Kwa nini? Ni truck zangu. Hata hiyo ya wife ni yangu. Ni vile tu nime split for the sake of business. Nataka pia I make dough na make kila kitu. There's a reason why I'm doing these things. Ni strategic. By the way, ni strategic. Mi huangalia benefits na leverage, credit na leverage. Kwa nini? That's the best way to accumulate wealth. Wewe unataka kwenda chuo, enda chuo, by the way. Don't worry about it. Just go to school and come work for me. I'll hire you. Unaona? Baadaye maybe, si sahi. But ni progressive. Made mistakes. Paid for my dues. Unaona? Kwa time niko na credit card debt to my neck. Hapa hivi niko, yani niko below credit. Na madeni ni aje? 2015 paid off everything. You think I was wasting time? Yes, I did. I waste time. Ili waste time sana, by the way. Nikipay na make profit bala ku improve business, I'm just paying my dues. Nikapay ikafika hapa hivi, nikapay ikafika hapa. One day niliamka hivi, I don't have any debt. Debt free. Sema, wow, what do I do now? I guess the only way ni up. Umeona sasa? And maybe you'll come and do the same mistakes. If you want to do the same mistakes, sawa, do the same thing. Kuja uwork hard, u make mistakes, ufanye upuzi zote, alafu learn from your mistakes. Alafu quit maybe. Urudi kufanyia msee job. People do that every year hapa hivyo, come trucking 1 or 2 years, wana quit. Sema hii business come for. Naambia, how many years have you been here? 2 years. Alafu na quit, eh. 3 years is the charm. Hata business inasemaga hivyo. Business are likely to fall within the first 3 to 5 years. Au sema hivyo kwa hizo ma business schools na kila mahali. So if it's not working for you, what's the business working on you? Where do you think I got that thing from? If it's not working for you, it's working on you. And if it's working on you, it's only a matter of time before it start working for you. Sikia hivyo, naanza kupreach saa hii bana. I'm telling you, man. Nimekuwa rally love kidogo, by the way. Mpaka nimeenda kwa rant sana. So msana angalia. Acha tu, acheni tu, by the way. Kuja, sasa usikie jam tu yani. Nimevumilia sema nibonge ama nisibonge, acha nibonge. Naona just in case nyi wengine msiko corrupted, by the way. Hii ni truck yangu, by the way, ni truck yangu. Bank ni lien holder. But bank does not expect me to not to miss a payment. Na make your payment.
Hata who knows, maybe niko na hiyo ya payment naweza imaliza. But why am I still paying? I like that idea of paying sababu I'm building a relationship. Ina work na accounting zangu. How much do I pay myself? Nishawambia $40 an hour. That's how much I pay myself, $40 an hour. Hiyo ni more than enough kwa business. Naweza increase to 50 nikitaka. I'm the one who decides. No. Ni hivyo tu msee. So bana, own nothing, control everything. Ni control. Hata nikilipa hiyo 40, what about hiyo ingine mbaki hiyo 30? I'm still the one controlling it. Si ningia kwa account ile mimi ndo na sign. Kwani ni account ya nani kwani? Anyway, wase tuingie Minneapolis. Tena downtown. Hapa ni downtown, by the way. Nimeingia hapa for the sake of you guys, by the way, for the sake of you guys. Ndio hii downtown basi. Unaona? Tunaingia hapa US Bank Stadium. Naingisha hapa juu tu ile for the sake of you guys. Muone downtown. Anaenda pale kuna dishi basi dishi. Apitisha hapa hivi truck mzima inaingia downtown bana. Juu ya video tu yani. Unaelewa? Ndio downtown. Jana kulikuwa foggy. Unaona? US Bank Stadium ndio ile pale. Nataka show baadaye bana. I think hapo kwa kufly drone. Na show baadaye, si sahi lakini. City camera place moja weird, but msijali. Unaona? Nini na shake shake hivyo ni hii? Ni wewe? Au ni hiyo kitu hapa? Vibrate sana. Hakuna noma though. Kinaambia wase mimi siwadanganyi bana. Do you think I'm lying? No. Mimi siendi na nini, siendi na story ya ati YouTube says, YouTube says. YouTube ni part time tu, ni ku have fun, kushow wasee ndio wakuwe more motivated. I don't do it for the money. No. Jaka labda na make so moja per month. So moja ni nini bana? In terms of business, unajua ni do bado. So moja ni do more. But ile in terms of business, no. Hiyo ni kitu mu make in an hour as a business, si as an individual. Individual maybe ni I need 2 hours to make that, whatever I pay myself. But who decides? I do. No. Ah, see bana. Ndio Minneapolis downtown. Msame ni rally vibaya sana. Wase wadosi, they don't look for advice for nini. Watafutangi advice kwa watu maskini. Naona. If you are rich and you find some guy ule akona wisdom, alafu msikize, it's not because ati labda ila ameongea kitu hujaisikia before, labda hivyo. Kama kuna sio kama Maisha States usikia, alikuwa anaongea juu ya nini? Sijaisikia story before. Alafu ina get attention yako. Unaelewa sasa? Why? Si because ati mimi ni mnoma kuliko, labda naongea kitu fulani hujaisikia, which is okay. Kama hujaisikia, do your research. Kuna vitu haziwezi make sense kama niko hapa nikiongea juu ya Kenya, haita make sense sababu rules za Kenya na hapa ni different. Naweza get into details. Msako hapa hivi, kama kuna madha moja kaniuliza hapa ati yako sijui ako stay at home mom, sijamuuliza by the consent, atakujua which job can she take after sha nikashinda kumwambia kwa sababu mimi naweza mwambia do trucking, but najua madhe na kudo trucking ni kitu my wife took 5 years before nimconvince. Umeona? If it takes my wife 5 years, what about a stranger? I may never convince them. Unaona sasa? Na kuna wase pia kuna idea yao what they want to do, which is okay. Mimi nikam States kutafuta do. Simple. Make money. Nika find a venture to make money, the easiest, the simplest ni trucking. One month training, nika figure out as I go. Ikaniweka in order, by the way. Hii ndio testimony yangu. Sijui story ingine. Kaka ushaenda kwa succeed kwa nini kwa kudo accounting, kama uniambia accounting nimedo. Kama ushadu sijui umedo sijui ni wewe ni lecturer unafundisha professor, niambie ume professor unadu. Kuna professor najua niambia ati Albo niuzie kamera yako moja. Kaambia how much? Kaambia nipatie ngiri mbili. I'll give you everything. Sema that's too expensive. Kamuza wewe ni professor alafu una think kamera ya 2000 ni expensive. Ati no no no, nikaona ah sasa namsaidiaje? Na hiyo ni throw away price, hiyo ni kamera ya 3500. Mimi namuuzia juu best na bado na kama namgonga. Anyway, nawaambia tu je, msikue nini, msikufe moyo bana. Sina namba yangu ya simu. Sasa kama information nakwambia ni wrong, wewe niambie. Kama nakwambia information ni wrong, nipigie simu, kuna namba ya simu, nipigie uniambie. Usiniandikie Facebook message uniambie ni aje mse wangu, hizo story unasema huko accurate. Naambia sasa sawa, in what way am I not accurate? In what way? Si niambie ni hapa na hapa. So kini criticize too, unaona? But it's okay, I understand criticism. Mu welcome, by the way. Naongea tu jile isikuwa ati wasee wanakuwa discouraged juu unaona, hey, alikuwa anatudanganya. Kuna kitu siongei.
Mu understand, musoma every time na post video, mu angalia zile ma guidelines za YouTube. I have to look at them. Hata hao angalia video zangu na make sure is this video nini itakatia wasee ama itakatia wasee. That's why unaona story ya religion, nimewacha kuongea story ya religion. Nikiongea na quote ile in terms of ile neutral, sababu YouTube haitaki hiyo story. Ni ukweli, by the way, haitaki hiyo story sababu ni kama una pick sides. Wana do business, which I understand. Hata mimi kama dere wangu ni Muislamu, sitaki sema ati yani ana do business mimi kwa sababu sitaki kwetu mambo ni ma religion to do business. Business ni neutral, unaona, ni neutral. Hiyo si ati ni kuna any side, sababu unajua most of the nini ma religion hizo wanga strongly opinionated, which I understand. Hata mimi niko strongly opinionated in my beliefs, I understand that, but haimaanishi if I'm strongly opinionated in my dreams I have to subject everybody to my own opinion. You do whatever you do, you, I'll do me. No. My convictions ni zangu personal. Religion ni personal, political ni personal. Political si personal, muanga independent, period. Si ati niko kwa party. Naona? Mi ni middle ground, moderate. Naangalia, mi ni mwaribu vote. Wale ma fence sitters ndio mimi. Sababu niangalia hao, analyze, nikavotia hao, nikavotia hao, nikarealize wote ni kaa the same tu. So sasa naweza votia tu ile interest yangu kwa general election. Umeona sasa? Naweza address mtu lakini sitamu address saa hii mambo ya political. Ni best yangu, naweza mseti bure, hakuna haja. But ndio hivyo sasa. Political arguments kuna left na kuna right wing. So una pick sides. Mi waka katikati naangalia which one serves my interest best. Alafu na vote according to my interest. Simple. Mambo ya political leaning ni kama unasikiza one side bila evidence ya hiyo side nyingine. Unaona sasa? Tukiangalia kama hapa hivi seme Republican ni party ya Wangoso sana sana. But haujalijua business. Democrats ni party ya Wangoso na mixture ya watu wa immigrants. Au penda jua socialism. So as a socialist uta benefit na Democrats. Republican as a business uta benefit. So mimi I like the social stuff, but I'm also a businessman. So when the Republicans are in control, mu make more money. When the Democrats are in control, mu make less money, but I make more money eventually. Inakuanga ni scale. So then I can realize, what am I supposed to do? Kama ni hivyo, unaona? Kama ina switch back and forth. Nothing. So na pick sides. Naona, okay, do I need more money now? But siku hizi niko neutral too. I vote depending ni persuade, unaona? Your persuasion. Kama kuna madam moja alikuwa Republican, alikama kagonga mlango yangu akaniambia, "Hey, my name is this and this and this. I'm running for this district, nini nini nini, these are my policies." Tukaongea kwanza, so what are your policies? I want this and this and this and this and that. Kaambia, "Are you gonna vote for me?" Nikamwambia, the father tumegonga mlango yangu saa hii. Ndangoje hiyo mwingine akikuja. Akiniambia the same thing and the policies na line up na zako ziko poa, nitakuvotia. So down ballot, mimi naambia ukweli. Kwa nini kwa district yangu nilivotia Republican? Straight up. Why? She knocked on my door. She did. Tukaongea. Akaniita by my name, Albert. Alitake time kujua jina yangu ni nani? Please, come on. Ndio hiyo vote yangu, Republican. Somebody will crucify me for that. I don't care. What Democrat, did he knock on my door? No. Kabisa. Ndio hiyo kabisa. That's what I'm saying. Ni interest. Hiyo ni political though. So more neutral ground. Sababu as much as I'm a socialist, I'm also a business. No. So I'm liberally conservative and conservatively liberal. No. Neither or. Unaona sasa? So ndio story ndio hiyo bana. Shama za Minneapolis by the way. Kiongeongea tu hapa hivi. But ndapatia more views za barabara than mimi. Hii ni background tu, hii ni background music, msijali sana. Naambia tu wase usikuwe misled by the way. Na kama uko Kenya unataka kuapply chuo, kama una apply chuo na unataka kuja hapa US kusoma, siwezi kusaidia na bank statement mimi, siwezi. Haitakusaidia juu mimi wanajua familia yangu yote, nimebring kila mtu, nisha exhaust ile options zangu. Unaona? Siwezi kusponsor, siwezi kupatia bank statement yangu. Kwanza nini yangu personal hainanga domo juu mulipa naye bills. Ya business ni business. Siwezi sema ati business yangu ni kusponsor wewe na ni ya trucking. Haita make any sense. Unanielewa wase? Labda kama kuna ile somersault backflip something else. Utaka nikubuyia camera, siwezi kubuyia camera kwa sababu how do I buy my cameras? Mtu tafutanga job, nachukua camera on credit, alafu natafuta job, inajilipa yenyewe. Umeona sasa? So everything kwangu, everything I have ni process. I can't just give it to you. There's a process. What I can do, I'll teach you how to do it. Umeona sasa? I can't just give it to you. Nobody gave me nothing.
Everything niko nayo ni ile effort yangu fulani. Na nimelearn hiyo principle. If you want something, you go get it yourself. Ukikwama, labda ni story ingine. Unaelewa sasa? Hata kama nishakusaidia kwa YouTube, kama nimekusaidia kitu yote, hiyo ni bahati yako. Labda niko na do hiyo time. I don't want to mention names, wanajijua. Umeona sasa? Hiyo ni bahati yako, niko na do hiyo time. Sasa hata mimi truck moja ndio nakimbia saa hii. I have three trucks, only one truck is working. Niko na extra money? No. Nimeweka budget, hata sijilipi by the way, najilipa tu bills. So niko hibernation. Ita catch up baadaye, even if it doesn't. Nishajua kitu moja, as long as the business is running, I'm okay because my bills are paid. Time moja ya profit, tuta benefit. Kama sasa hakuna profit, sawa pia ni business. Inaishi forever, unaona? Hata watoi wangu, I let them go to school, but I'll teach them this business too. After school. Unaona? Kwa nini school? Ndio wakuwe average na kila mtu. Si ati school ni necessary. Watu wadosi waenda shule for the social aspect, si to learn anything new. Unaelewa? Sababu bima ananipita nikawa sema, hey, truck inani block. Speed limit ni 60. Anyway, hii ni kuambia tu wasee kama wewe unisikiza na kuinspire. Okay, I can't, my intention si kukunini kukudiscourage. I'm telling you na kuinspire kwa sababu nataka ile exactly what I did, the mistakes that I did, I want you to have a learning curve. Uavoid your learning curve. Uende mbele yangu, usianzie hapa level 1, uanzie level 3, level 4. Alafu level 1 na 2 ile uget my point. Uanzie another level, utakuwa poa. But lazima pia uko consistency. Ukichukua hizi words zangu alafu ukuwe tu non consistency ama usiwahi start, you'll never start. That's up to you. Nimeambiwa say, kama kuja States, unaona visiting ni ngumu juu haujai travel anywhere. Una decrease. If you want to increase your chances of getting a visiting visa, kuwa frequently travel, chafua passport. Aya, kaa hujasoma, hauna degree, una diploma, unakuja States kutembea na hujai travel. I mean, there's other ways. You think about it. Ama nipigie simu tuongee. Sababu kama hujasoma, hata mimi sijasoma by the way. Mimi nina high school na maybe some Kim. Hata sikuwahi graduate Kim by the way, niliachia njiani. Kamuko hivi. Kenya Institute of Management. Everything else ni self-taught. You can tell I'm not a bright mind. I mean, a dumb truck driver guy. Ule amesoma tu books and I know what I know. What I don't know, I'll learn. You just give me some time. No. Kama iko kwa hali yangu na learn. No. Nimejuaje mambo ya videography? I bought a camera. Nika learn step by step. How did I learn how to take pictures? Nilinunua camera. Nika learn nayo. How did I learn? By doing. Na make mistakes. Natafuta mtu ananiambia hivi na hivi, ananiambia don't do this and this, naijaribu inafanya job. Trial and error. Unaona sasa? Hiyo ndio mimi sasa. You guys don't have to do what I do. Wewe kuja kausha learn kila kitu. Kwa nini? Sikiza kile mimi nasema. Hata kama una enjoy views za barabara, sawa. Kama kama kwa entertainment, pia it's okay. YouTube ina two sections. Kuna entertainment na kuna information. Umeona sasa? No, not everybody knows everything. Ukijua game plan yangu utashangaa. Nikwambia unaweza shangaa sana by the way. Unaona? Haina loser hapo kwa hiyo game plan yangu. Ni assurance. Game plan yangu ni assurance. Nikisema nitakuwa millionaire US dollars kwa account, si asset. Asset niko naye. Trucks zangu alone ni half a million. Trucks zangu alone value. But siangalii value. Hizo ni gari za business. Unaona? Asset millionaire hiyo tayari. Naongea ile nikuwe na $1 million kwa account. Niangalie hivi kwa account moja at least. Hata kama ni ya business, hata kama si yangu, business make 1 million. Hii ni more than enough. Kuna wasee who making 1 million after 10 years of employment, hata 15 years of employment. There's a reason why. Kuna vitu nimesikia ma skills, that's what I'm trying to do, transition kwa hizo skills zingine. Si ati ndakufa kama na drive truck, hapana. I'll move to the next level. Easy. Ni kulearn tu. So ndio hivyo wasee nawapatia ile learning curve. Mjue vile vitu hizo. Kama hujui kitu, hujui kitu. Usijidanganye by the way. Kubali tu. Unajua ile accepting you don't know ndio the beginning of knowing. Kama hujaijua, accepting you don't know. Kuna wase wameanza kuzeeka na hawajai kitu yote ya maana. Na understand. I used to have the same fear. Mimi nawaambia, oh Albo, niko 55, naweza come States. Kuja States. Kuja. Kuja by the way, kuja.
So ukikaa Kenya, what's gonna happen? If you just stay, what's gonna change? Ukiangalia comfort zone, what's gonna change? 2 years uko pale pale, 3 years pale pale. Afadhali ukuje uanze something new, 3 years uko progress, umelearn something, then ubaki pale pale comfort zone, 3 years bado uko pale pale. That makes sense? Kuna mtu asemanga you can't steer, huwezi drive, you can't steer a parked car. The car has to be moving for you to steer it. How do you steer a parked car? You can't. Niambie, how do I steer a truck na imepoa? Inafaa ina move ni una steer. Kwa nini? Direction, good direction. Kama uko Kenya na una movement, ama uko anywhere, hata acha Kenya, uko anywhere na hakuna movement. Today, anza leo. Sema from today nimeanza momentum towards my goal. Si dream anymore. Dream usha dream mara mob sana. Unaamka, unalala, unaamka, bado wewe ni maskini. Unaona? Unaenda church unaombewa, unaambiwa weka pesa, weka pesa, weka pesa hapa. Nani ukupatie hiyo pesa? Kwani ilikuwangaje? Kwani ilikuwangaje Mungu aliambia Adam and Eve ni aje na ndio hiyo hao? Hapana, aliwaambia the trees for food, the animals for whatever. Walibuild kila kitu wenyewe. Example, akasema, "Oh, I'll give you free money because you're poor." Why are you poor in the first place? Na una mkono mbili na vidole 10 fingers. I don't know, man, but you know what I'm saying. Niko na rant leo, niko na mood fulani leo. Msame amenichokoza. But yani I'm doing this for the sake of wale watu wanakufa moyo. Ule sababu watu wengi wamezoea kuwa na doubt. Unaona? Kumbuka, faith and doubt, both of them are a form of belief. When una choose, what do you want to do? Do you want to live your life by faith or do you want to live your life by doubt? Kukuwa na doubt ni loser. Wewe ni loser. Sababu you'll never do anything. Unaona? Kukuwa by faith, uta take the bull by the horn, utry something new. So what are the chances of trying something new? If it don't kill you, it makes you stronger. Mimi nianza kudrive truck, nikidrive truck nilikuwa na accident. The first 2 months nilikuwa na accident. Driving nini kwa ice, sijazoea hivyo. Have I ever had another accident in a truck? Never. Ilikuwa moja ya kwanza 2 months. Nilikuwa rookie driver. Nikalipa insurance for 2-3 years excess, nikazoea. Ikashuka down. Sahi nimemaster hiyo story. You learn once and you repeat every day. That's no big deal. Easy skill, by the way. Truck driving is a skill. Ushai learn, ushai learn. Kama kuendesha ku ride bike. Ku ride bike ushajua, ushajua. Unaona sasa? So imagine you need to learn how to ride a bike. Struggle ni nini? Or learning. Once ushashikanisha, and what if ukisha ride your bike every day, it pays your bills. You just need to repeat the same thing every day. Ni nini? Ni kudrive tu bana. Unaona? I'm just driving, cruising. Hata kuna gear, niko cruise tu hapo sahi. Unaona? Kwa highway. Nikiongea na nyinyi, by the way. Sahi silipwi. Sitaki kuingia kwa clock ya mtu leo. Kuna job specific, by the way. Muangalia hali ya weather. Kama hii job ilikuwa specific, nisema, hey, siwezi make video kama na do job. Wacha ni make after job. Kana naenda home. Sasa ndio hii sasa. Unaona? Sikufe moyo bana. Ka una watch channel yangu unaona kama siku encourage, sasa sawa pia. I mean, si lazima, si ni free. Si ati lazima na kurudishia refund, ni kucharge, hey, come watch my YouTube channel. Alafu niambie, oh, ni aje Albo, information yako ni fake. Ni free information. Kama huipendi, skip. Next video. Unaona sasa? Ukipenda kuku encourage, juu mimi naongea Kiswahili juu nataka mrelate na mimi. Ni mimi tu. This is like the introvert, poor Buda kwa mdosi sana. Buda kwa tu tuko average, watu average tu, unaona? Sasa Buda ni millionaire, Kenya shillings millionaire at least. US dollars hata sijui account yake na how much. Tumekuwa tu average family. Mababi yao ishi Eastleigh, hebu niambie. Au ita mababi. Hiyo ni jina, ni slang tu, maanisha ati ni Mababylonians, but ni jina mababi. Au ishi Eastleigh? Term ya reggae. Hapana. So kama ni mswa Eastleigh unajua maliko na iko average income. Unaona? Average income tu. Buda hakuwa na Audi. Buda hajai buy gari brand new. Hata mimi sijai buy gari brand new, by the way. I've never. Sijai buy, mu buy slightly used. Oh, nimesahau. Hii truck ilikuwa brand new. But hii ni business. Unaona? Ni business. Sikuibuy bure, niweka down payment do mob sana.
Naweza show check, but vile tu hiyo check ni personal. Siwezi wa show juu ni check ya business. Unaona sasa? Msee, kuwa encouraged. Si nyinyi wasi wa channel by the way, ni msee best yangu mmoja ameniandikia message kwa Facebook yangu Facebook. Anasema ati mudanganya wasee. Nikasema nikaitake personal in a way. Sema, what do you mean nadanganya wasee? Mimi sidanganyi wasee. Mimi I'm showing you what I'm doing. Ama mimi na fake, sina drive, sina drive. Hizi ni truck na drive. Angalia speed, angalia hapa hivi. Na drive truck ndio hii. Nani mwenye hii truck? Si ni mimi. Na drive truck yangu. Wapi ndio kuna uongo? Ah, mazee. Hizi simu ni zangu by the way. Hizi ni zangu. Next year bado nitakuwa nazo. Ni zangu. Hii ni ya business, hii ni al haul. Unaona? Hii ni Maisha States. Hii ndio Albert hapa hivi tatu. Mbona zimekaa hapa, hizi zimekaa hapa? Niko job saa hii, na do job. Ndio iko priority. Unaona? Hapa mbele kwa job. Hii ni job hii. Unaona? Hata nafanya switch kwa sababu hii al haul nafanya switch na personal. Why? Ni strategic. Unaona? The reason why I'm doing what I'm doing. Inani benefit kibiashara. Naelewa si? Kama uko inspired, poa poa. Na niko very sure msee kwanza ameona video moja tu. Hata si ni video moja maybe. Alifeel tu kama inamchuna. Unaona? Sijui. Anyway. Yose ni hivyo bana. Mimi mtu akuwa encourage tu. Nisema hata ni wa show. Sababu what do you think na switch my camera? Kwani nani ana hiyo skill? Hebu niambie, nani ana hiyo skill? Who do you know? Labda kuna mtu. Yeye aka three cameras kwa truck alafu ana shoot video na trucking. Who does that? Niambie YouTuber mmoja. Niambie tu mmoja. Why do you think I do that? Nimelearn hii skill ya ku-edit. Nimelearn. Nobody taught me. Ni self-taught. Najua three camera angle. How do I know that? Jiulize hivyo. How many times have I failed doing this? Yaani angalia video yangu ya kwanza ya Al Haul ilikuwa nini? 2020. Ile Al Haul Incorporated. Yaani angalia Al Haul ile peke yake video ya first ilikuwa lini? 2016. Unaona, nimelearn. Hii kwanza jana, hii ni skill nimekam nayo. Mkiona sasa labda mnaona tu ile the fruits of the labor. Sidanganye. Wase kuweni encourage. Kama unajua una do, work hard. Enda Dubai. Fanya job. I know why I'm saying Dubai. I know why. I met somebody, hata sijui yuko wapi siku hizi, alikuwa na watch Maisha States, alikuwa Dubai. Yuko States sahi. Siwezi mweka jina by the way, ni mseti, but I know somebody. Tuliongea na yeye. Hata vile amepotea siku hizi, labda ako busy, naelewa though. Si lazima. Mwaga na mabeste fulani, tunyamaziana for 3-4 years, alafu tuna catch up baadaye. Alikuwa Dubai huyu msee. Akaniwatch kama ako Dubai. Next time anapigia simu kama ako hapa States. Tunaongea WhatsApp. It's possible. Kuna my example. Ni vile hao wasee labda atakamkuwa interview waambie hao wenyewe. Hiyo time itafika. Sasa hii wacha tu let them work on their grind. Kuna msee alikuwa Kenya, ako cruise ship saa hii as we speak, ana do job. Pia namleta by the way, ndio ikuwe consent, sitaki kumwanika. The same, si ati mimi nilimpatia advice, akameanza hiyo story already bila mimi. Ni ile tu kuconfirm na alibonga na mimi ikampatia more encouragement. Unaona sasa? It doesn't matter where you are. Kama hujasoma it will take you longer. Sometimes kuna watu wamesoma hata utawapita bado. Unaona? Na hakuna binadamu yusikia poa akiona mwenzake akisucceed. Understand hivyo. Why? Because we feel comfortable when everybody's on our level. Sasa atakwenda hivi, it takes a special character ku appreciate msaki akienda mbele yako. Mimi ni acquired by default. Ya best yako ati siku hizi buy hii na hii na hii. Unasikia kauwivu kiasi. So msema hiyo ikisikia kauwivu unasema hii wivu wacha nitumie in a good way. If they can make it, I can make it too. Encouragement. Mbona nimsikilie wivu kwani? Si ni grind yake. Si yako lane yake. Kila mtu ni unique. Mimi nawaambia trucking ni easy. Amniamini bana. Nikianza hapa hivi wasee wangu wote nikianza trucking, most of people nilianza nao, my wife wao walikuwa manurse. So they had money already. Mimi nimeingia kama niko single na nina mtoi out of wedlock. No. Na mtoi ndio nimeingia trucking. 2 years before that nikaanza trucking kama na mtoi. I knew that I had to make more money sababu nina mtoi, responsibility. Hata kama madhaka tusikizani poa na nini, hiyo ni story nyingine. I was setting myself up just in case if they need me to be with my kid alone, nda make it. I'll make it work. Haijai happen, you kana madhake mostly. So sawa, but I have other three kids I'm taking care of. Nilikuwa grown up. I was 32, 33, nilikuwa 30s. Mimi ni late bloomer. Unaona?
Kuna watu wengine hapo hivyo wanakuwa wadosi kama wako 22 ama 24. Hao ndio watu wapoa. So by now, kusema kweli, I should be having like teenage kids kama best yangu, my age mates. Watu wako 18 wana drive sahi. Naona mimi nichelewa kidogo, late bloomer. Unaona sasa? But it's never too late. I still have kids. Hata mwili imekuwa fair na mimi nakaa kama niko 10 years younger. Unaona? So sasa ndio hivyo mimi nawaambia mazee. Usikufe moyo bana. Why do you work on your grind, say? Una time ya mtu, why do tu grind yako una do grind yako. Wachana maoni ya watu, maupuzi upuzi mingi za maoni. Kama na kuinspire, sawa. It's free information. I keep saying that. I'm not charging you any fee. Sijaiuza sijui ati online sales, whatever scam. Ni free information. You take it or leave it, that's up to you. Ukamkuwa entertain, entertain one of the truck na drive America. Naona ni perspective. For free. Naona mi ndio mi ndaka imagine sasa hivi I'm giving you free entertainment, ndio hii free entertainment. Si nini? Na drive truck. Ki drive truck na drive all the way back kwa parking lot. I record the thing with three cameras, 5.3K GoPro. Alafu ndakaa chini maybe 6 hours ku edit video ndio mui watch for free kwa YouTube. Why? Just to encourage you, take the bull by the horn and make a difference in your life. It's not a joke. So sawa, sasa nifika kwa truck stop hapa hivi. Nitwaje? Gas station, whatever it is. Hope hii video imework poa. Now I encourage you, by the way, msikufe moyo. You work on your grind. Uta succeed, nakwambia. You never start something that you fail. That will never happen. Ever. Sawa se. Kuweni na weekend njema, leo ni Friday. Sijui mtaona hii video lini, but kama mkiona mjue tu nilirecord kitambo. Nimerecord off, naweza post hata this weekend by the way, sababu ni sijakuwa kwa job ya mtu, niko off the clock. Albo, Maisha States, like video inasaidia kwa algorithm, subscribe if you haven't already or if you want to. Alafu share maswali about anything, comment down below. Hii rant ni ya best yangu, si ya mtu yoyote hapa subscriber. Nyi wasee mko poa, mna understand, mko poa kabisa, mshashikanisha. Smart people. Huyu ni msalaba nasikia wivu na mimi sijui. Sijui labda ni mnyang'anya girlfriend wake, I don't even know what happened. Anyway though, ndio story. Si mse hata si subscriber, I don't think ame subscribe. Sijaona jina yake hapo. Bonga baadaye basi. Acha nimalize video hapa.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, nisare.
Poa poa. Peace.